Junja TV. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قنوة Junja TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin ya Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ahmaduhu hamdan mamdudan mada wa uwahiduhu kama wahadahu al-awwah, Muhammadun ibn Abdillah laula nuruhu ma khuliqa abuhu Abdullah, salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumillah, thumma amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kwanza kabisa namshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kunijalia siha mpaka sasa hivi tunapumua vizuri. Allah anastahiki kupewa shukrani sana kwa jambo hili, kwani wapo waliokuwa wanatamani fursa kama hii lakini hawakuipata na hawakuwafikishwa. Ndugu zangu katika imani, leo nimekuja na kitu adhimu, kitu ambacho kama tutakuwa tumekisikiliza vizuri, yawezekana tukawa tumestafidi, tumepata faida, mimi na wewe ndugu mtazamaji. Leo nitawaeleza umuhimu wa kutambua usingizi. Kuna baadhi ya watu wengi hawajalizungumza suala la usingizi, lakini usingizi ni kitu ambacho kinatambulika kisheria. Usingizi una vigao. Usingizi ni kitu ambacho muhimu sana kukizungumza na kukitambua, kwa sababu bila kutambua usingizi yawezekana ikakusababisha ukafanya mambo ambayo ni hatari kabisa katika maisha yako. Ndugu zangu katika imani, neno usingizi, wanawachuoni wamepita mapito tofauti tofauti katika kueleza maana ya usingizi, lakini sisi tutasimama na kauli ya mwanawachuoni mmoja tu ambayo inasema annaumu, usingizi, huwa stilau nuasi fi dimaghi, ni kile kitendo cha kutawala kitu kinachoitwa kusinzia katika ubongo. Kwa maana mtu ukisikia amelala tayari kuna fikra, kuna usingizi unakuwa umetawala katika ubongo, na maana ubongo unakuwa umehelemewa na usingizi, ndo mtu anakuwa amepata kitu kulala. Lakini tukirudi katika kuvitambua vigao vya usingizi kisheria, usingizi tunasema annaumu, usingizi laha aqsam, una vigao vingi. Lakini sisi akituwafikisha Allah tabaraka wa taala, tutajaribu kusarit kigao kimoja kimoja pale fursa itakapokuwa imetuchunga kutokana na muda. Kigao cha kwanza cha usingizi, wanasema kigao cha kwanza kinaitwa naumun tufidu alhailula. Usingizi kwa maana unafidisha hailula. Hailula ni neno la Kiarabu ambalo maana yake wanasema tahulu bainaka wa baina rizqika. Usingizi ambao mtu akiulala unakuwa unatenganisha kati yake na kati ya riziki yake. Huu usingizi huu kila mtu inatakiwa awe makini kuchunga sana na kulala huu usingizi. Kwa sababu gani? Inawezekana mtu ukalala riziki yako ikawa inapungua, lakini wewe hautambui kwamba umejisababishia mwenyewe mapungufu ya riziki yako. Ni usingizi gani? Naumu baada salati subhi, kulala baada ya swala ya subhi inasababisha riziki kupungua.
Ni usingizi ambao ukilala usingizi huo, tahulu bainaka wa baina rizqika, unatenganisha kati yako na kati ya riziki yako. Ndugu zangu katika imani, kuna usingizi ambao namba mbili unaitwa naumun tufidu alqailula, usingizi ambao tunasema ni sunnatun muakkada, ni sunna ambayo imetiliwa mkazo. Yaani ukilala usingizi huo unapata thawabu, lakini pia vile vile ni ibada. Wa huwa naumun ba'da salati dhuhuri, kulala baada ya swala ya adhuhuri. Hata sheria inapendelea watu walale baada ya salati adhuhuri kwa sababu ni usingizi ambao wa kailula. Ukilala muda ule, basi Mwenyezi Mungu anakupa baraka nyingi sana kutokana na ule usingizi. Ni sunna ambayo hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika kitu ambacho alikuwa anakipendelea. Lakini sheria inasema kama itakuwa mtu unataka umtembelee, basi chunga sana nyakati mbili usije ukamtembelea. Nyakati
Junja TV، إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قناة Junja TV.